Jamani, dunia hii kuna watu wana majibu, mi hata sielewi wanayapatia wapi. Yaani nafikia kipindi mpaka mtu anajishuku hivi, kwa nini niliuliza? Kielele changu ndio kimenifanya niulize alafu kujibiwa vitu hivi. Hakuna watu ambao wanaongoza kwa kuwajibu watu na kujibu majibu ya papo kwa papo kama hii familia ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Mama Dangote, namzungumzia mtoto wake Esma, namzungumzia na mtoto wake mwingine Queen Darleen. Kwa Diamond siwezi kuzungumza sana, japo na yeye huwa ana vijibu fulani vile, lakini ndio hivyo, hawezi akajionyesha sana kama hawa wa kike jinsi wanavyofanya. Lakini kwa mtu mwingine star mkubwa ambaye ana majibu ya papo kwa papo na huwa hawazi anamjibu nani, ni Elizabeth Michael aka Lulu. Jamani, yaani watu hawa ni watu wana majibu kiasi cha kwamba hata ukipitia kwenye comment zao jidhatiti kabisa kwamba chochote utakachokiuliza basi lazima watakijibu, tena hilo jibu ni kwamba limepanda ndege mpaka limeshuka hapo. Jamani, Esma ametuambia kwamba ati yeye ametupa formula ya kukonda. Kama unavyofahamu sasa hivi Esma Platnumz ndiye amepungua sana, na wengi wanasema kwamba chanzo ama sababu ya kupungua yeye ni kwa kuwa alitoa ile mimba na ilimtesa sana, unaona, kwa sababu mpaka ilifikia kipindi akawekwa hospitali akawekewa madrip ya maji baada ya kutoka kuumwa kwa muda mrefu vile, tukamwona mwili wake umekuwa mwembamba sana. Sasa kupitia posti yake jamani, ametueleza kanuni. Kuna mtu ameomba kanuni jamani ya kwamba hivi inakuwaje na mimi ningetaka kupungua. Akamwambia njia ni rahisi sana ya kumwaza ex wako. Kwa anamaanisha kwamba yeye anamwaza sana Petit. Lakini kubwa zaidi jamani, kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni pale mmoja alivyouliza kwamba yani yeye aliposti picha alafu akasema ati yeye ni mama wawili. Kuna mmoja aka comment akasema na yule wa juzi ni mama watatu, na maana ingekuwa watatu, ina maana yule ambaye mimba yake aliitoa, unaona. Esma akamjibu akamwambia kwamba nilikuwa nawaza ile namna gani nitazaa na kuku. Yaani tuseme da, yani ile nilikuwa nawaza, nilikuwa naona tu yani mwaka bora uishe. Kwa maana kwamba anamaanisha kwamba late kama angezaa yule mtoto angekuwa kuku. Ina maana kama mtoto wake angekuwa ni kuku, bali hata Msizwa baba yake pia angekuwa ni kuku pia. Maana mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa kuku pia ni kuku. Baba hawezi akawa kuku alafu mtoto akatoka bata. Hata siku moja ikiwezekani kuwa kama kitu kama hicho. Kwa namna nyingine ama kwa tafsiri nyingine unaambiwa Esma Platnumz ni kama amemtusi hivi Msizwa kwa kumuita kuku. Mimi sielewi jamani, lakini haya majibu yake yanadhihirisha kabisa kwamba kweli kabisa kuna beef moja kubwa sana. Lakini pia ni dhahiri kabisa inaendelea kututhibitishia kwamba ni kweli kabisa wameachana, yani na sidhani kama watakuja kurudiana kutokana na hivi vitu. Nikaona kuna mwingine ana comment anasema da, bora Msizwa anavyoposti mishumaa, kwa sababu kwa staili hii ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Sizungumzi kwa maneno yangu, nenda kwenye Instagram page ya Esma Platnumz utapata kuona picha ambayo ameposti siku ya jana, halafu akaandika mama wawili akiwa amevaa dress fulani hivi amazing ya mistari ya pundamilia pundamilia. Alivyoandika mama wawili, kuna huyu mmoja akaja na comment yake akasema, akamwambia ukijumlisha hii ya juzi mama watatu, akaweka na vimoji kama vya kuziba mdomo. Akamwambia, akamjibu Esma Platnumz akamjibu akamwambia hii ya juzi nilimwaza yule kuku wa Kigoma. Sasa kuku wa Kigoma ni nani? Ni Msizwa ni nani? Unaona, akaishia hapo. Watu wakasema he, jamani Msizwa hivi unajua kabisa hiki kitu ambacho unakijibu, na wengine wakacheka sana wakasema kwa hiyo mwaka ndio umeamua kuanzia hivi Esma Platnumz. Yaani anamaanisha kwamba akijumlisha na ile mimba ya juzi ina maana ingekuwa ya tatu, lakini amemjibu hivi kwamba hii ya juzi alimwaza sana yule kuku wa Kigoma, kwa hiyo akaamua aitoe tu. Jamani jamani jamani. Kuna mmoja aka comment hapa, mwingine aka comment akamwambia kwamba, kuna mwingine aka comment akasema shoga yangu umejitahidi ndoa, nilikwambia Msizwa ni jambazi ukanipuuza. Sasa ukichoka kuzunguka na kushauri urudi kwa Petit, mi bado nipo na yule yule. Esma akamjibu akamwambia nilifuata ushauri wako ndo maana nimetoka, au ulitaka na mimi nishike bastora? Sielewi kama hawa watu wanafahamiana au ni kwa kuwa tu wameamua kujibu kulingana na ile comment ya huyu shabiki, ila Esma Platnumz anamwambia kwamba alifuata ushauri wake ndo maana akatoka, au kwa kuwa ni jambazi ulitaka ashike naye bastora ndo aweze, yani Esma, I mean Msizwa aogope bastora ndo aweze kutoka, ila alifuata ushauri wake kwa sababu huyu amemuita shoga. Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine alijitahidi kumwambia kwamba ndoa ulioingia na Msizwa haitofika popote kwa sababu Msizwa ni jambazi, la Esma akapuuzia, na akamwambia, akamshauri, akamwambia sasa ukichoka Zunguka na kushauri rudi kwa Peti, mi bado nipo na yule yule. Esma akamwambia nilifuata ushauri wako ndo maana nimetoka. Hii nilifuata tu ushauri wako ndo maana nimetoka, ni dhahiri kabisa kwamba ameshaachana na Msizwa. Ina maana amefuata ushauri wa huyu, lakini pia anamwambia au ulitaka na mimi nishike bastora, yani kwamba kwa kuwa niko na jambazi basi nimshike bastora, angeweza kuogopa ama ni vipi? Majibu haya yote ni majibu ya Esma, unaona. Huyu hapa mwingine akacomment akasema yani bado kidogo tu ungekuwa mama watatu. Esma akamjibu akamwambia yani we mgumu kuelewa. Nimesema hivi lilivyokuja lile swala la kuzaa kuku, nikasema hebu nisubiri mwakani huu upepo upite. Sijui unamuelewa Esma majibu yake. Ngoja nirudie tena. Anamjibu akamwambia yani we ni mgumu kuelewa, kwa sababu mara ya kwanza alijibu alivyosema yani yule mwingine alivyomwambia kwamba ikijumlisha na ile ya juzi ingekuwa mama watatu. Esma akajibu akamwambia juzi nilimwaza yule kuku wa Kigoma. Huyu hapa akaja ku comment tena yale yale akamwambia yani bado kidogo tu ungekuwa mama watatu. Ndio maana akamwambia kwamba yani we ni mgumu kuelewa, kutokana kwamba alishajibu mara ya kwanza. Akasisitiza akasema nimesema hivi lilivyokuja lile swala la kuzaa kuku nikasema hebu nisubirie mwaka huu upite. Sasa kuzaa kuku ina maana gani? Ina maana ule ujauzito. Ina maana unajua kipindi kile kuna ile story ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameshika mimba, alafu na story ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye vyombo vya habari, yani ni habari ambayo ni unusual, si ya kawaida. Mama ameshika mimba ujauzito wa miezi 9, alafu akaja akajifungua, akaja yule mtoto akawa kuku. Kwa hiyo hapa kitu ambacho anakitafsiri yeye kwa namna moja ama nyingine kwamba aliogopa kutunza mimba, halafu akafikiria ni namna gani kwamba anaweza akazaa kuku na yeye. Jamani, mimba zote hizo ulizoshika ukamzaa Taraji, ukamzaa Tahia, inakuwaje sasa hapa ndo ufikirie kwamba utazaa kuku ndo ukaamua kutoa ili mwaka huu upite? Kwa maana hilo lilitokana na mwaka huu hapa issue skendo ambazo zilikuwa zimetokea, yani kwamba skendo ambazo zilitokea ama issue ambazo zilitokea kuhusiana na huyo mwanamama huko mkoani Kigoma, baada ya kushika mimba, kakaa tunza mimba miezi 9, alafu siku anakaribia anataka kujifungua akajifungua kuku. Kwa hiyo naye akaogopa kujifungua kuku, ndio maana hapa akasema kwamba yani hii ya juzi nilimwaza yule kuku wa Kigoma ndo akaamua kuitoa. Sasa kwa upande mwingine watu wakajiuliza kwamba huyu kuku anayezungumziwa hapa ni yule yule wa Kigoma kweli ama kuku anayetajwa hapa ni Msizwa, kwamba alifikiria kwamba hivi nazaaje na kuku au nazaaje kuku, kwa sababu kama mimba umepewa na binadamu mwenzio na unamwamini ni mume wako, kwa nini uwaze habari za kuku? Ni vitu ambavyo vimekaa under bracket, lakini hatuzungumzi ubaya. Huenda kweli kuna kitu alikimaanisha, aliogopa, kwa sababu ile story ni ya kuogopesha kusema ukweli. Ile story ni ya kuogopesha kwamba unaweza kwamba yani mtu anashika mimba afu mwisho wa siku unazaa kuku. Kwa hiyo bora hata uitoe mapema ili asije akatokea. Kwa hiyo ametuambia kwamba alisubiri ule mwaka 2020 wa zile skendo za kuzaa kuku upite, aangalie mwaka huu atakuja kufanya nini. Kwa hiyo tutarajie labda mwaka huu Esma Platnumz akipata mimba hatoitoa. Hakuishia hapo, Esma Platnumz akaulizwa, mashabiki akamwambia hebu tupe formula ya kupata huu mwili haraka na sisi tujiunge. Yaani wanajaribu kumwambia atoe kanuni ama siri ya mafanikio yake inayomfanya yeye awe na mwili huo, yani awe na mwili huo, kwa sababu Esma alikuwa tipo tipo, alikuwa ni bonge kiasi chake, japo sio sana, ila kwa mwili aliokuwa nao sasa hivi na vile stories zilikuwa zinaelezeka kwamba ni sababu ya huo mwili ni kufanya abortion ama kutoa mimba ambayo ni ya Msizwa. Unaona kabisa watu wanamuuliza hebu tuambie. Sasa Esma hapa ndipo aliposema kwamba formula ukitaka kukonda kipindi upo kwenye mahusiano, we muwaze DX utaona matokeo. Yaani mimi kila nikilala naona virasta rasta kama navishika hivi. Sasa nikishtuka naona hamna nywele. Jamani, Esma Platnumz sometimes anakuwa ni kama amechanganyikiwa hivi na majibu yake, lakini sishangai kwa sababu ni majibu ambayo hata Queen Darleen anaweza akajibu mashabiki zake hivyo, hata Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Yaani ni vitu ambavyo unajua kuna mambo mengine ni ya kurithi. Yaani mtu kamuuliza kabisa kwa uzuri tu kwamba tupe formula, yani tupe formula, yani tupe kanuni ya kupata huo mwili haraka na sisi tuifuate. Akamjibu kwa mentakaza akamwambia nilikuwa namuanza sana DX. Kuna wakati namuona kama ananikaba, naamka nalia, sili namuwaza tu, hiyo ndio formula. Yaani ni kwamba alikuwa anamuwaza sana Petit alivyokuwa kwenye yale mahusiano mengine. Alikuwa anamuwaza sana Petit Man kiasi cha kwamba alikuwa yani kila mara alikuwa kama anamuona hivi, anamkaba akilala, anamuona anamkaba, anaamka analia, hali vizuri chakula, anamwaza. Kwa hiyo kwa staili hiyo kwamba ukiota unakabwa mara kwa mara, lakini pia ukiwaza sana, lakini pia ukiwa huli chakula, unaona mwili automatically unakuwa unapungua. Kwa hapa amejaribu kutuambia hivi kwamba siri inayomfanya yeye apungue ama ya kuwa na mwili huo ni Mwaza sana DX, alikuwa anamwaza sana DX wake ambaye ni Petit Mani, baba wa mtoto wake Taraji, I mean baby Taraji. Huyu hapa akamwambia akacheka sana, akamtaga Esma akacheka sana akasema toba toba, asante dada, ngoja tuanze kuwaza maex. Esma akamjibu akamwambia yes, hiyo ndo formula, ukitaka kukonda kipindi upo kwenye mahusiano we muwaze DX utaona matokeo. Yani mimi kila nikilala naona virastarasta kama navishika hivi, sasa nikishtuka naona hamna nywele. Kwa hiyo hapa Esma anajaribu kutuambia kwamba anamwaza sana DX na ndio sababu iliyomfanya yeye apungue, sio tena kutoa mimba, hapana. Lakini kwa upande mwingine huku anatuambia kwamba yeye alivyokuwa anawaza swala tu la yule kuku wa Kigoma, ndiko hapo akaamua hiyo mimba ichoropoe tu isije akaitunza miezi 9 afu mwisho siku akaja kuzaa kuku. Jamani, ingekuwa watu wote tunaogopa hivyo, kuna mtu ambaye angeshika ujauzito kwa mwaka ulioisha. Mimi sielewi Esma amemaanisha kitu gani, lakini kwa upande mwingine watu wanasema kuku hapa anayemaanishwa ni Msizwa. Jamani, jamani, jamani. Hayo ni maneno ya watu, sijui kwako wewe mtazamo wako ni upi. Utadrop kwenye comment yako kuniambia unahisi ni kwa nini Esma Platnumz ameongea habari za kuku, kwamba ile mimba yake alikuwa anawaza ile kuku wa Kigoma. Kwa hiyo alivyofikiria tu habari za kuku kwamba mtu anakaa na kitu mzigo miezi 9 afu kuzaa kuku, akaona huu mwaka tu maskendo ya kuku kuzaa kuku upite, niangalie miaka mingine. Lakini kwa upande mwingine ametupa kanuni ya kupungua. Yaani ukitaka kukonda, kitu cha kwanza unatakiwa umwaze sana ex. Yaani alikuwa anamwaza sana ex kiasi cha kwamba akilala anaota anamkaba, akilala anaota anashika nywele, anaona rasta rasta, anashika rasta rasta, alafu akiamka hana kitu. Kitu ambacho kilikuwa kinampa mawazo, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya hali vizuri, na ndio maana amepungua. Haya ni majibu ya Esma Platnumz baada ya kuposti picha yake siku ya jana aliyoandika mama wawili. Bana, kila mmoja kaja na maswali yake, lakini Esma majibu yake ndivyo yalivyo. Kwako mtazamo wako unaonaje? Uta drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.